Eric Kapteo inome shots chekororon.
Bo maana.
Iro karit, iro kita alak konyone.
Kale.
Amache ii yowo Eric. Easy.
Amwa ng'olion.
Tomo simwa. Amache ii. Kaikai imwa sikonai biik the dangers nebo tiondo Eric.
Acha akinye.
Amache ii Eric.
Kabotan tomo abotani.
Ongebe tai kole Eric. Amun ii chorugei osinye sikonyo. Lakini ongetaimen en osnet nemi yu mara koket kole.
Katama mugulel.
Mi osnot.
Katama.
Uni makere kolion
Nini? Ine nekase oret.
Isim oret ainon?
Nini? Ine ni. Ker kit neten.
Oret ainon?
Isibi kityo.
Asim oret ainon?
Nini? Keriba kit neten korok. Ako katabaran koroi bwana.
Kalya?
Makabun. Kanyo ko kawe.
Kwa majina naitwa Brian Kirui. Leo nimeshuhudia ndovu na imekuwa mshangao kubwa sana kwa wenyeji wa Chesmot na Chepseon, Kipkelion, na tumeshtuka sana kwa sababu tumeshangaa ndovu inatokezaje kutoka msitu pale hadi inafika hapa kwetu. Ndovu inahatarisha maisha wenyeji wa hapa, na ni maana kwamba Wildlife Service wamelalia kazi yao. Naomba kabisa watu wafanye kazi kulingana na kazi yenye walipewa na serikali. Ndovu inatoka heje kutoka msitu pale inatufikia hapa mashambani.
Kwa majina naitwa Karen Kurgat. Leo nimeona elephant, nimeshangaa kuona elephant. Sijaiona kwa maisha yangu. Hiyo kitu inashangaza sana. Ndio maana hata tunaona watu wengi hapa tumefuata hiyo ndovu. Tumeshangaa sana, hatujaiona. Naomba tu wildlife wachunge hiyo nini ndovu.
Mimi naitwa Joseph Rono kutoka sehemu za Kapseger huko. Wakati asubuhi nilisikia ndovu ako karibu na mahali inaitwa Tendwet. Sasa nikaenda kufika mahali nikaambiwa iko mbele, imeingia ndani ya miti ya Plukam ya Chesmot. Sasa kufika hapo nikaenda mbele. Sasa sikuwa najua mahali natokezea. Kufika hapo pikipiki yangu ikasimika juu ya mlima. Sasa vile sasa pikipiki imesimika ikabidi niteremshe. Sasa ndovu ndio hii imenikaribia na sikuwa najua na sikuwa iona hiyo kitu. Kidogo ikabidi niteremshe pikipiki iteremke chini. Sasa karibu nikufe, karibu nisimie.
Jina langu ni John Kiptoo Kirui, mkaaji ya Kipkeremwa. Wakati hii ndovu alitoka pande ya Pan Forest akalala pande ya Meleine hospitali, akatokea hapo mpaka Kipkeremwa. Wakati ilikuwa mimi nataka kamua ng'ombe, mimi naamkia saa 12:30 hapo boma la ng'ombe. Nilishangaa kabisa kwa ndovu mpaka nikaingia ndani. Mama ilikuwa nataka wakiza moto, akashangaa. Sasa mimi naomba serikali kwa ajili ya mnyama kama huu, kama ndovu naingia kwa ghafla, kama unataka amuka unaamukia ndovu. Sasa.
Haya, we. Ami weri. Kanyoren teket orit.
Wacha niongee, wacha niongee.